Tumetaka sisi kupitia uongozi wa gavana wetu tubadilishe vile sherehe hii ilikuwa inakuwa. Badala ya wamama waje wacheze tu na kuimba, jioni warudi nyumbani hivyo. Tukapendekeza na tumshukuru Mungu leo imewezekana. Wamama wanarudi leo na items ambazo zitawasaidia kujisukuma kimaishani mwao. Hizi tungetamani sana kuwapatia vitu vingi, lakini angalau tumeanza leo. Maana hatua ya kilomita 1000 ama mwendo wa kilomita 1000 unaanza na hatua moja. Hapa Kilifi County tuna makundi mengi sana, karibu maelfu ya kuhesabu, lakini angalau tumeweza kuanza na hatua hii ili tuonekane kwamba tumeanza na hatua fulani. Na nataka niambie kwa watu kwamba watu wa Kilifi, huu mradi ambao tumeanzisha leo utaendelea. Si watu wamepata, lakini tumeanza na ni meli imeng'oa nanga na itaendelea hivyo, na lengo ni ku empower akina mama wetu.
Kwa hivyo twashukuru sana kwa sababu tulikuwa tuko nyuma sana kimaendeleo, lakini hivi tumepata hizi vyombo, tutakuwa tuko mbele na sisi tupate kujikimu kimaisha. Twashukuru gavana wetu na aliotoa hizo vyombo, Mungu awazidishie, zirudi maradufu na harufu, wengine wa mama nao wapate. Kutuwezesha kina mama sisi ni tuwezeshe tupate kujenga na sisi taifa, kusaidia watoto wetu na sisi. Manake majumba ndio hawa yana mambo mengi siku hizi. Wazee nao ndio hao mambo siku hizi haya yako hivi nusu nusu hivi. Kwa hivyo tuwashukuru sana kwa hizo vyombo ambazo tutajikimu nazo kimaisha, tupate kuendeleza watoto wetu na sisi na wajukuu.
Tumeongea mambo ya kazi hapa kwa kina mama. Juzi tumeanzisha kujaza fomu za wakina mama ya mambo ya kazi zile za mkono kule mashinani. Tuko na kazi 2000 na nimeongea na maendeleo ya wanawake na nataka kuhamasisha kina mama kule mashinani. Katika wale tutachukua kule mashinani, kama ni nafasi tutagawanya nusu kwa nusu, vijana na mama. Na mama anahitaji tu kitambulisho, hahitaji